Tumerudi kwenye Godly Parenting na tulipoachana juzi niliongelea kuhusu ni vitu gani muhimu kama wazazi wakati tukiwa tunamuomba Mungu atuelekeze kufanya nini. Yes, tukijua tunachotaka, tukijua tunachohitaji kwa lugha polite, itatusaidia sana kwa Mwenyezi Mungu jinsi ya kuifanya hii kazi. Mimi kwa upande wangu, ni maoni yangu, nimeona vitu vinne vikubwa ni muhimu sana. Cha kwanza ni lifestyle ya kimungu. Kitu cha pili ni watoto wetu tuingize self discipline. Yes. Na pia tuingize self control. Ni vitu ambavyo tunaweza tukaviangalia kama ni kitu kimoja, lakini vitu viwili tofauti kabisa. Na kitu cha mwisho, natamani tujenge character. Tupambane with a proper character. That, yani kila kitu mtoto anachofanya au hata sisi watu wazima tunapofanya, tuangalie character zetu zimesimama wapi. Yeah. Sasa leo naomba nianze kwanza kuongelea discipline. Jamani, self discipline ni muhimu mno. Mno, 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 mno. Nikielezea self discipline ninaiangalia kama uwezo wa binadamu kucontrol maisha yake. Uwezo wa binadamu kuweka msukumo wa nguvu. Au ngoja nisahihishe. Ni uwezo wa binadamu kuhakikisha maisha yake yanatokea kwa namna anayotaka. Sio tu anayotaka yeye, lakini namna inayokubalika kibinadamu na kimungu. Nikiangalia vizuri self discipline, ninaangalia uwezo wa binadamu pale anapoweza kuovercome weakness zake kila siku, akasimama akiwa very perseverance, yani piga ua hiki lazima kiende, akubali hali iliyopo, lakini awe na willpower, nguvu ya kulisukuma lile gurudumu. Tukiangalia discipline huwa inajengwa polepole, inakuwa ingrained. Na discipline hii tunayoisema ni ile discipline inayobebwa na nguvu za kimwenyezi Mungu. Ndani yetu sisi kama wazazi tunatakiwa tunurture, si tumeshapanda, tumeshaongea fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Tunapalilia kidogo kidogo tuone vile vitu tunavyotaka vinaendaje. Maana yake ni kwamba tunapalilia karakta za kimungu. Na kwa sababu watoto wetu tunawajenga discipline, uwezo wao wa kusimama pale wanapotaka waone wanakwenda, na pale ambapo Mwenyezi Mungu anataka wafike, wana nguvu ya kupambania kule wanakotaka kwenda. Wanakuwa na uwezo wa kufanya kile kinachotakiwa kufanywa hata kama hakuna binadamu anayemwangalia. Nikisema hivyo nina maana kwamba kama tutaweza kujenga the proper self-discipline ndani ya watoto wetu, watoto wetu watakuwa na nafasi ya kusimama kama watu ambao wana uwezo wa kuchagua maisha yao kwa namna yao ambayo ni nzuri, lakini siongelei nafasi ya kuchagua ninachokitaka vile ninavyokitaka wakati ninavunja sheria. Hapana, uwezo wa kusimama pale na kufanya kile kinachotakiwa. Kwa hiyo it's important wazazi tukazane, tuwafundishe lifestyles in godly way. Tunasha vile vilivyoko ndani ya watoto wetu, instructions za kimungu ziweze kubeba uwezo wao wa kukabiliana na maisha. Kila wakati ni lazima tuhakikishe the mental faculty, the physical faculty and emotional faculty, they are strong. Uwezo wake kiakili, uwezo wake wa kutatua jamii, uwezo wake wa kubeba hisia zake na kufanyia kazi, huo umesimama vizuri. Hapo ndipo mtoto atakapoweza kuwa na discipline inayotakiwa. Na hapa kwa nini nawakazania sana wazazi? Watoto wanakuwa kile tunachokipanda ndani yao. Tunasema hivi, we are what we live. Nikiishi kwa tabia za kijehanam, nitaishia jehanam.
Nikiishi kwa tabia za kipeponi nitaenda heaven, jana nitaiona hii hapa. Manake ni kwamba wakati tukiwa tunapambana na hii discipline, tunahakikisha tuna enlight mature look. Jamani, mtu anayejiweza na anayejitambua yuko matured, yuko matured kiakili. Uwezo wake wa maono na mapokeo umesimama vizuri. Ana nguvu ya kufanya maamuzi yaliyo sawa, na kila wakati anahakikisha misimamo yake kwa discipline inayotakiwa iko pale pale. Tutakapoweza kufanya hivi, tutaweza kabisa kuwa mold watoto wetu kwa namna ya kimungu, kwa sababu yale mafundisho ya kimungu yaliyoingia ndani yao ndiyo yanayosimama na kusimamia discipline yao. Kila wakati watoto wetu watahakikisha wamesimama kwenye seti ya amri za Mungu, za Kiislamu na Kikristu. Yes, tuna pillars 5 za Kiislamu, lazima tuzifate. Hakuna choice, ndivyo inavyotakiwa. Kuna amri 10 za Mwenyezi Mungu, lazima zifatwe. Watoto wakiwa wamejengwa discipline, uwezo wao wa kusimamia hivi vitu ninavyovisema ndio lifestyle, ndio maisha ya kawaida, kwa namna ambayo mawazo yao yatawaza maisha ya kimungu, maneno yao yatatabiri na yataelezea uwezo wa maisha ya kimungu. Wakati huo actions zao zitasimama kumhakikishia Mwenyezi Mungu, I'm with you, na kuheshimu na kuthamini. Watoto wetu tukiweza kuwalea sawasawa, hakuna mtu atakayemwambia we mwanamme kuwa mke wangu akakubali hata siku moja, hata siku moja. Au wewe ni msichana, mi ni msichana mwenzako, nataka wewe uwe mke wangu. Hawezi kukubali kwa sababu anajua that's a sin. Ndani yake the discipline imesimama. Na naomba niseme hivi, the discipline is a spiritual life. Inaanza ndani. Inafundishwa yes na tunavyoviona, lakini maamuzi ya kusimama kwenye proper discipline ni maamuzi ya kwako. Natamani twende kwa kuambiana hivi, mtoto au kijana mwenye discipline is humble, humble to the world and everything. Anao uwezo wa kuamua kubadilika pale anapoona patterns zake hazikubaliki. Ukishaona mtu ameshika mshipa wa ubishi, ndani kuna discipline haipo. At this point, watoto wataweza kuadopt that spiritual discipline kwa namna ambayo wataweza kuona kazi ya wao kuitumikia dunia. Mtoto anaenda kuitumikia dunia, anajua nini? Tumemfundisha nini? How to save the world. It's on us kuyasema na ni it's on watoto kuyapokea. Mwisho wa siku you become so successful. Mtoto wangu, kama na wewe unanisikiliza naongea na baba na mama, you become so successful, very fruitful. Yaani kila mahali unapoenda unaota, unamea. Unapojiposition watu wanapakubali. Kwa hiyo wazazi, it's very important to discipline watoto wetu. To be disciplined, na iangalia kwa njia kubwa sana, ni uwezo wa binadamu kukubaliana na certain rules na limits za maisha. Sasa tuangalie self control. Self control ni pale ambapo umeingia kwenye situation halafu unagundua kabisa hii situation ni mtihani, siwezi kwenda nayo, siwezi kusimama nayo. Ukiwa na good self control utaweza kuikataa hiyo situation. Tunahitaji self control pale ambapo mambo yanachanganya, mambo yanatufanya hatujui what is wrong, what is right. Tukifika hapo tunarudi mbio kwenye self control. Discipline iko imeshaona hapa sio sawa, lakini je, ndani yangu nina uwezo wa kusema no?
Na ni kitu gani kinanifanya niweze kusema no? Natamani kusema hivi, self discipline, self control, I'm sorry, it's very essential, very essential. Na ni kitu ambacho ni lazima tukipande ndani ya watoto wetu ili waweze kukwepa majanga. Nikiangalia kwenye Ukristo kuna mahali panasema ni lazima kupractice maisha kama alivyo practice Yesu Kristo. Wanasema Yesu Kristo alijaribiwa mno, lakini kwa sababu ndani alikuwa na discipline ambayo inaiweka alert, kwenye alert self control, aliweza ku overcome all majaribu, aliweza ku overcome all the temptations. Yesu Kristo alisimama sawa sawa, na kuna verse kwenye Petro 4 inasema hivi, lakini mwisho wa siku vitu vyote vinaenda towards the end. Na uzuri wake ni kwamba self control, nafsi zitakazookoka ni nafsi ambazo zina self control and sober in prayer. To be sober in prayer is to live a lifestyle ya kimungu. Huwezi kuwa sober in prayer, huwezi kufika mahali pagumu alafu ukakumbuka kusali kama hauna kawaida kusali. Naomba nirudie hii kama nilivyoiandika. But the end of all things is near. Therefore, be of sound mind, self-control and sober in prayer. Hii tumekumbushwa kwenye Bible na tukumbuke kila siku kama wazazi, na hii tuiingize ndani ya watoto wetu. Natafuta notes zangu niliziandika na ambazo zimeelezea vizuri sana kwenye Uislamu. Kwenye Uislamu inasema hivi, kila wakati, kila wakati hakikisha umesimama sawa sawa. Kila wakati hakikisha umesimama sawa sawa kwa namna ambayo self control itakuchomoa pale ambapo utaweza kusimama vizuri. Kwenye Quran sura 28 tumeambiwa hivi, they only follow their own lust, but people, they only follow their own lust. And who is more astray than one who follow his own lust without guidance from God? Manake ni kwamba ukifata matamanio yako ya dunia, ukifata matamanio yako ya duniani bila kumtegemea Mwenyezi Mungu, utaanguka. Ndani ya Uislamu tunaambiwa kila wakati tusimame kwenye path of success. Path of success ya kimaisha, path of success ya kumheshimu Mungu. Lakini tunaambiwa success ni uwezo wa sisi kumplease Mwenyezi Mungu, na Mungu akiwa happy na sisi atatu reward plenty. Long rewarded people are those people who live happy now and happy in the afterlife. Umeishi vizuri duniani, umekwenda na mbinguni, umeishi vizuri. Kama hauna self-control, success will be very hard to achieve. Sasa naomba niongelee kitu kimoja. Mara nyingi huwa tunachanganya self-control na self-discipline. Naomba nikwambie hivi, self-discipline ni ile nguvu ya mimi kusema nenda fanya. I have reasons to do what I want to do. I have reasons kusimama pale ninapotaka kusimama. Ninaangalia maisha yangu and I will keep on going. Nina motivation. I will work hard nikiwa na maana kamili ya maisha yangu. Self control ni pale inapotuambia you are in danger, stop.
Waza, disiplini yako inakuambia 1, 2, 3. Take control now. Yeah. Na hapa tulipo wazazi, it's seriously we need to do that. We need to take control ya maisha ya watoto wetu kwa namna ambayo tutaweza kuwa teach patience, tutawafundisha subira, tutawafundisha the understanding. Na tukiweza kuwafundisha the understanding, waelewe kile kilichoko kwenye the context, the situation, nani anahusika. Halafu wakisha kuwa na huo uelewa, watakuwa na nafasi ya kuzuia kutamani kufanya sasa hivi quick gratification. Wakifika tu hiyo point, tunasema Mungu umetuwezesha. Kama self control imeingia, mtoto wangu anaweza kukwepa mikwamo, ataacha kufanya mambo kwa kulipuka, atafanya mambo kwa kufikiria. Atakuwa na uwezo wa kusimama mbali na peer pressure na trends zisizo na msingi, atafanya kile kinachotakiwa. Watoto wetu watasimama, they are hard to be distracted. Nani atamdistract wakati Mungu yuko mbele yake? Kila wakati ataweza kupasivia. Hata akipita mahali pagumu, atakuwa na uwezo wa kusema mpaka nifike mwisho. Naomba niwaambie wazazi, self discipline and self control, they don't just happen. Hata kwetu sisi watu wazima tumejifunza. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kujenga hiyo character ndani yetu. Ni sawa na muscles, nikizitumia muscles zangu sana zitatanuka. Kwa hiyo ni msuli ambao unatakiwa tujenge with huge patience. Tufanye kwa muda mrefu, consistently. We have to practice sisi na watoto wetu. It takes deliberate choice to create self-discipline and self-control ndani yetu. Na mwisho kabisa, naomba nikwambie, it worth the efforts. Pambana upambanavyo. Ukiweka nia thabiti ya kusimama na kumfundisha mtoto wako hivi vitu, trust me, utaanza kubadilisha ndani ya familia yako na watoto wako watapeleka mabadiliko kwenye jamii. At the end of the day, we will have a disciplined community, mahali ambapo wote tunaomba na kutamani kuishi.